Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Leo nataka nikufundishe ndoto 10 hizi, ukiziona jua kuna mtu yupo anavuruga hatima na maisha yako. Mtambue hivi, muharibu hivi. Maisha hapa duniani, nataka nikufundishe mbinu za kuweza kuwaharibu wanaoharibu maisha yako. Si kusema waombee mabaya, lakini kuna siri za Biblia ambazo ziko wazi nitakazo kufundisha ili adui asiwe na nafasi kwenye maisha yako. Kumbuka wewe hujaumbika kuteseka hapa duniani, umeumbika kuwa nyota mkuu, ila adui yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, kama inavyosema kitabu cha Yohana 10:10. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 29:8 anakuambia tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Lakini pia ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16 anakuambia Mungu hunena na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa watu hawajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi nitajifunua kupitia ndoto na maono. Unapoona unaota ndoto sana na unaona maono sana, jua una kipawa cha kinabii, ila wewe hujajua. Ukiweza kugundua hichi, ukianza kukifanyia kazi na kusoma Biblia na kuwa karibu na Mungu, nakupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Sasa hapa nataka nikufundishe ndoto hizi 10. Unapoziota usichukulie poa. Mungu anataka uchukue hatua haraka sana, na yule mharibu maisha yako anahitaji aharibiwe haraka sana. Ndoto ya kwanza, kila mara unajiona kijijini ama kwenye nyumba uliyohama au mliohama au nyumba mbovu au gofu. Ukiwa unaona ndoto za hivyo, ina maana kuna adui alifunga maisha yako, analenga kukurudisha nyuma, kukuteketeza na kukufanya kila utakachokifanya urudi nyuma, usifanikiwe hata kidogo. Unapogundua hivyo, hiyo ni ndoto ya kinabii inayohitaji uchukue hatua ili adui asizidi kuharibu maisha yako. Ndoto ya pili, kila mara unalishwa vyakula au unakula vyakula ndotoni. Kula vyakula ni adui anapachika kitu kibaya kwenye maisha yako, afunge hatima, afunge kazi, aharibu ndoa, aharibu chumba, aharibu mahusiano, aharibu hatima, hata urafiki wa watu muhimu, hata kazi yako, hata cheo chako, hata position. Unashangaa adui anakuwa yeye ni kuharibu, kuchinja na kuiba. Lakini ndoto ya tatu, kila mara unafanya zinaa hata na ndugu zako muda mwingine, au unafanya kinyume na maumbile, au unajichua ndotoni. Hizo zote ni ishara za shetani kuharibu hatima yako. Ni ishara za shetani kuconnect na jini mahaba. Ni ishara za shetani kuiba ndoa yako, familia yako, uchumi wako, kazi yako, biashara yako, au chochote kile cha Mungu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto kila mara unatembea uchi ndotoni. Kutembea uchi ndotoni ni ishara ya kupoteza heshima, ishara ya kuharibiwa, ishara ya kuaibika, ishara ya kupoteza mwelekeo, ishara ya kupoteza heshima, lakini pia ishara ya kuonekana wewe huwezi chochote. Ndio maana unapoota hivyo, kama ni kazini unapoteza, kama ni biashara unapoteza. Yaani ina maana kile kitu chochote cha thamani kilichokuwa kwenye maisha yako kinaondoka. Ndio maana unabaki uchi. Ndio maana unashangaa pia Adam na Hawa walivyomaliza kula tunda wakaanza kujifunika majani, wakajiona wako uchi. Kwa hiyo kumbe kuwa uchi ni ishara ya dhambi, pia ishara ya kuwa mbali na Mungu na utukufu wa Mungu. Lakini ndoto ya tano, unapoota unakojoa hovyo ndotoni au unakojoa kitandani. Ulishawahi kuona umeota umekojoa na unaamka umejikojolea? Je, ulishawahi kuota unakojoa ndotoni? Ni ishara ya kupoteza heshima. Chukulia mfano, upo unakojoa mbele za watu, au umeenda sokoni, upo pale tu unakojoa. Sababu wengine unaweza ushangae, unaota unakojoa, haukojoi chooni, ila unakojoa njiani, au unakojoa eneo la biashara, au unakojoa mtaani.
Hizo zote ni ishara mbaya za kushuka heshima, kupoteza mwelekeo, kuleta magonjwa, lakini kosa focus. Ndoto ya sita, kila mara unaota ndoto ya shule ulikomalizia na unashangaa wewe ni wa kushindwa mitihani, unashangaa wewe ni wa kuchelewa, wewe wa kupigwa viboko, wewe wa kukosa mwelekeo ndotoni. Unashangaa ni shule haieleweki, au wewe ulipo haueleweki, au unaingia bila uniform, au unaingia uko peku. Hizo zote ni ndoto za adui ambako alifunga maisha yako na anahitaji urudi nyuma na usifanye chochote cha maana kwenye maisha yako. Ndoto ya saba, kila mara unaota unafeli mtihani, unaangalizia, unachelewa, au karatasi yako inapotea, au maswali yote ni magumu, au unashangaa hata ukianza kujibu muda unaisha. Hizo zote ni ishara ya kushindwa kulishinda ndo jaribu. Ina maana jaribu linakuweza, na hapo ndipo adui anachukua nafasi ya kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nane, ndoto yai limeoza au unapasua yai lina harufu mbaya, ni ishara ya kupata harufu mbaya, ishara ya kuoza, ishara ya kupoteza mvuto, ishara ya kupoteza heshima, ishara ya kupoteza baraka. Ndio maana kwenye maandiko anakwambia, je, baba yako au mtoto wako atakuomba yai alafu umpe nge? Kwa hiyo yai ni ishara ya baraka. Ukiona limeoza au limeharibika au limevunjika, ina maana ile baraka umeipoteza. Ndoto ya tisa, ndoto wanyama wamefungwa na unashangaa, unaona kwamba wanakudhuru au wanakukimbiza au wanakuangalia au wanakuchungulia. Hizo zote ni ishara ya uchawi wa viumbe ambao adui anawatumia kuharibu maisha yako. Mfano ni panya, ina maana ishara ya umaskini, kurudi nyuma na kupoteza. Paka ni ishara ya uchawi unaolenga kuharibu hatima yako. Lakini ng'ombe wanakukimbiza, ishara ya kuharibiwa na vifungo vya kiukoo vinajaribu kufuatilia. Au unashangaa ni simba wanataka kukung'ata, au mbweha au mbwa. Zote hizo ni ishara za roho chafu zinazolenga kuharibu maisha yako. Lakini 10, unashangaa unanyolewa kipara, au meno yako yanaondoka yanadondoshwa, au unapigwa hadi yanatoka, au unapigwa hadi unashangaa unalazimishwa unanyolewa kipara, au unafungwa mahali, au unapotea kwenda njia fulani uliyokuwa unaelekea. Na mara zote hizo ni ishara za adui kutaka kukufunga, kukuharibu, kukutesa, kukuondolea utukufu, akili, ufahamu, lakini pia kukutenga na neema ya Mungu ambayo Mungu anahitaji utembee nayo. Unapoota hivyo, chukua hatua kwanza, omba rehema kwa Mungu. Kabla ya kuomba rehema, mshukuru, msifu, omba rehema. Maana ya hapo, samehe na kuachilia. Ukimaliza kusamehe na kuachilia, hakikisha unaomba pia nawe msamaha. Hakikisha unaomba Roho Mtakatifu aingilie kati na kumwomba Yesu aagize malaika waende kufungua na kuharibu kila mipango ya adui. Baada ya hapo, ukishamaliza, hakikisha unamshukuru Mungu. Kama ni sadaka unatoa, kama ni mfungo unafunga siku 3 kwa kutumia Zaburi ya 51 masaa 12 au masaa 24, au siku moja masaa 12 au masaa 24, itategemea wewe una uwezo gani na umeanza muda gani kufunga na una uzoefu gani. Baada ya hapo, hakikisha tuma maombi yako 12 humu, nakupa uhakika Mungu atakusaidia. Lakini pia kuna vitu vikuu viwili ambavyo pia nakushirikisha. Kuna vitu vikuu viwili, kuna ushauri, kuna vitabu. Kuna vitabu zaidi ya 20. Kwa hiyo vitabu hivyo vinahusu imani na ndoto, lakini pia watu wanaotaka kupata utajiri wa kimungu, lakini kujua nguvu za Roho Mtakatifu na kupata vipawa vya Roho Mtakatifu wataweza kupata hicho kitu. Lakini pia utazungumzia mahusiano. Una tatizo la ndoa au uchumba au mahusiano yoyote au maumivu yoyote, basi yataisha kirahisi. Lakini pia uchumi, utaweza kuinuka, utaweza kuwa nyota, utaweza kukua kiuchumi na kuwa mtu wa baraka kila mahali. Watu waliotutafuta maisha yao yalibadilika, kwa sababu wote waliomtafuta Yesu aliwaponya wote. Na sisi si hatufanyi kazi kama sisi, bali neema ya Mungu aliyoiweka juu yetu lazima itakutendea kazi na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.